Aina ya pweza inategemea na majira fulani. Kimfano kama kuna upepo unaitwa upepo wa matalai, ule ndo pweza sana anapatikanika, tofauti na pepo nyingine. Inavyoonyesha kwamba udhaaji wake na wenyewe inakuwa mdogo vile vile, na ndio maana kwa adimu, tofauti na samaki wa kawaida. Ingila vile vile ya uvuaji, kuna muda wakiwepo wengi samaki, wakiwepo wengi pweza, unawakuta hata sehemu ambazo maji imetoka ni mwambani, na kuna muda wanapotea mpaka uwafuate majini, kwa sababu pweza unampata hata kama ukitembea kwa mguu ukiwa mwambani maji yametoka, ukifika mazingira ambayo yanakaa pweza, utajua hapa kuna pweza. Unajua kutokana na uzoefu. Kimfano pweza ana desturi ya kujibadilisha rangi kutokana na mazingira ambayo yupo. Kama mazingira utakuta kuna mazingira ya hali ya kijani, basi na pweza atakuwa katika mazingira ya kijani. Kama utakuta katika mazingira ya ung'avu ung'avu weupe fulani, na pweza naye mwenyewe anakuwa katika rangi hiyo. Kwa hiyo unamjua kutokana na uzoefu jinsi mazingira jinsi yalivyo, unajua kwamba hapa pana pweza. Na ndio maana kwamba si kila mtu anaweza kumpata pweza. Na mara nyingi sana pweza hana desturi ya kufukua shimo, isipokuwa kuna mashimo ambayo yamefukuliwa na viumbe wengine, yeye ndo ana desturi ya kuingia. Kwa hiyo unajua moja kwa moja kwamba hapa yuko pweza. Na saa nyingine unamkuta kabisa anachungulia, lakini sasa kumbaini kama huyu pweza ndo panahitaji uzoefu kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Anapendwa sana, soko liko vizuri, kwa sababu kuna muda kuna watu wanakuja kununua kilo kwa shilingi 3,000, 3,500.
Kabla hujamtia maji pweza, ukishamsafisha unamweka kwenye sufuria, moto wako umekolea, unamweka jikoni. Kwa hiyo ukishamweka jikoni mwenyewe anajikamua maji. Kwa hiyo yale maji ambayo kwamba anajikamua pweza ndo ndipo yanakopo ni tafrija katika ndani ya mwili. Kwa hiyo ukishatia maji, ukishakuja kutia ndimu, ukisha kutia chumvi, umeshaharibu. Kwa hiyo pale unakopo mchuzi. Sio kitu kile ambacho kwamba unakihitaji. Kwa hiyo hapa ndo hii hapa ipo. Kwenye hii ambayo kwamba haijatiwa kitu chochote. Hiyo ndo supu ambayo kwamba haijawekwa maji, imetoka katika mwili wa pweza mwenyewe. Ambayo imetiwa viungo vyote ndo hii. Hii imechanganyishwa ndimu, pilipili, kuna naniu vitunguu kidogo, kuna vitu vingine kidogo, makalasaji unajua tena. Ambao wale wanaofahamu siri ya pweza, hii isiyochanganywa na wanaitumia sana. Wanaofuata siri ya pweza. Wanaokuja kula supu tu ya pweza ndio wanaipenda hii ambayo imetiwa ndimu. Hao wanakuja tu kula pweza kwa kunoga utamu wa pweza. Atafute siri ya pweza. Kwa hiyo anatafuta siri ama atakuulizia hii. Ndio maana unaitwa mkuyati, yani hauna kitu chochote. Kwanza pweza mwenyewe ni dawa. Yaani sawa sawa na mtu ambaye kwamba anaofanya mazoezi kwa kila siku, mwili wake unakopo uko katika stamina fulani. Kwamba mchuzi wake wa pweza ambaye yule pweza ambayo asiotiwa maji unamweka jikoni, anatoka maji mwenye sala ya maji yake ambayo unatumia bila kuyatia ndimu, bila kuyatia kitu chochote kile. Ni inaongeza nguvu za mwili. Kuna watu wengine baadhi wanasema kwamba inaongeza nguvu ya kiume. Sio nguvu ya kiume, ni nguvu ya mwili. Kwa hiyo kwamba miguu, mikono, kichwa pamoja na akili, pamoja na ubongo unafanya kazi. Kwa hiyo kwamba unapokuwa na nguvu ya kuongeza mwili, kwa hiyo hata katika tendo la ndoa unakuwa uko vizuri. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo mtu anavyojiona yuko katika vizuri katika maeneo kama yale pale, ndio anasema kwamba mchuzi wa pweza unaongeza nguvu ya kiume. Kumbe unaongeza nguvu ya mwili kuanzia mwanamume, mwanamke anatumia vitu hivyo. Kwa hiyo kwamba hata mwanamke akitumia anaongeza nguvu yake mwilini mwake. Kwa hiyo hata anapokutana na mwenzake katika mapambano anakopo yuko vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo siri ya pweza. Na pweza ni mzuri sana na mtamu, na kwa kusema kweli mkoa wa Lindi wanamkubali sana.
Mwenye nauza pweza, ukija kama hivi nanunua, nauza, lazima mmoja bakie kwa maba ya mume wangu. Kwa hiyo nikifika nyumbani natengezea supu la pweza, wenyewe wanaita nkuyati. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe naiona shughuli yake pevu kitandani usiku. Kama kila mwanaume ile sina kwa muda wote vitu vesi vinainuka. Kwa hiyo maana nakopo sio mbaya kwa wakati ile kitandani.
Au mchuzi wa pweza unaongeza kasi ya nguvu za kiume. Yes.
Lakini kweli au sio kweli?
Experience inaonyesha ni ukweli.
Sijui, mimi nakunywa kwa sababu tu napenda, ni kitu nakula kwa sababu napenda. If it does that, inawezekana kwa baadhi ya watu inafanya hivyo, lakini binafsi sijui.